2024 is not just a year to play around.
Mwaka 2024 sio mwaka wa kucheza nao, sio mwaka wa kawaida.
It's not a common year. As I'm talking now, anything may happen this week.
Napoongea sasa, chochote kinaweza kutokea wiki hii ninachofundisha sasa.
What I'm teaching now. Hallelujah.
Haleluya.
So the year 2024, there are three things that you're going to receive today.
Kwa hiyo mwaka 2024 kuna mambo matatu ambayo naenda kuyapokea leo.
Amen.
Amen.
I'm going to three things,
Naenda kupitia mambo matatu
and you know why God has let you come into this place.
na utajua sasa kwa nini Mungu amekuruhusu uje mahali hapa.
So there are three things that God is going to release in this crossover night.
Kwa kuna mambo matatu ambayo Mungu anaenda kuachilia katika mkesha huu wa mwaka mpya.
Number one,
Moja, kwenye kongamano
for those who are today and those who also participated,
leo, na wale ambao pia walishiriki, mtasikia kwa namna tofauti na kupokea tofauti.
you will hear differently and receive differently. Number one,
Moja,
2024,
2024
God is releasing fresh apostolic fire.
Mungu anaachilia moto fresh wa kitume.
We had time to talk about this,
Tulikuwa na muda wa kutosha kuongea haya,
but I'm going to go briefly at the things which I didn't talk.
lakini naenda kupitia kwa ufupi mambo mengine ambayo sikuongelea.
And this is known as Jehu kind of anointing.
Na huu ni upako wa Yehu.
You have never heard that for some people.
Kwa baadhi hamjasikia hiyo, nitawaambia.
I will tell you. Now, this apostolic fire,
Kwa huu moto wa kitume,
Jehu kind of anointing,
upako aina wa Yehu,
God is going to release it
Mungu anaenda kuachilia
for five major things.
kwa ajili ya mambo makubwa matano.
Number one, to walk in the greater glory,
Moja, kutembea katika utukufu mkubwa,
greater power,
nguvu kubwa, nguvu kubwa,
greater fire,
moto mkubwa,
for great works, greater works,
kwa ajili ya kazi kubwa
and greater harvest.
na kwa ajili ya mavuno makubwa.
So God
Kwa hiyo Mungu
is going to release this Jehu kind of anointing
anaenda kuachilia upako huu ambao tunaita upako wa Yehu,
for you to walk in 2024
ili wewe uweze kutembea mwaka 2024
with greater glory,
na utukufu mkubwa, nguvu kubwa, moto mkubwa, kazi kubwa
greater power, greater fire, greater works, and for greater harvest.
na kwa ajili ya mavuno makubwa.
Talk of anything.
Zungumzia lolote lile.
Speak of anything.
Nena chochote kile.
I may talk of, God is going to open the door for finance.
Ninaweza nikasema Mungu anaenda kufungua mlango mkubwa wa kifedha.
It is nonsense if you have money and it's not doing anything in the house of God.
Ni upuuzi kama una fedha na hazifanyi chochote katika ufalme wa Mungu na nyumba yake.
You are not directing people how to make use effectively of what they are getting and God prospering them with.
Hauwaelekezi watu namna kutumia kile ambacho Mungu amewapa wafanikisha nacho.
If you are getting money and you are not investing in the kingdom,
Kama unapata fedha na hauwekezi katika ufalme,
that is rubbish.
huo ni upuuzi, ni takataka.
You can have money and you go to hell.
Unaweza kuwa na fedha na ukaishia kuzimu.
So Jehu kind of anointing, which I'm going to tell you, is focused on five things.
Kwa upako aina wa Yehu ambao naenda kukwambia umeelekeza katika maeneo matano.
Number two,
Namba 2,
for number one, that is Jehu, I mean, apostolic fire to be effective,
ili huo moto fresh wa kitume uweze kufanyika na kuthibitika,
the Lord is going to effect the wealth transfer.
Mungu anaenda kuleta uhamisho wa kifedha, uhamisho wa mali kama ule wa Hezekia,
Hezekiah kind of anointing. Hezekiah kind of wealth anointing.
upako wa utajiri aina wa Hezekia.
And God is going to use this wealth
Na Mungu anaenda kutumia mali hizi na utajiri huu kuleta mavuno katika nyumba.
to bring harvest in the house. I'm talking to people who are ready
Naongelea na watu ambao wako tayari
to agree with God As they receive this Jehu kind of anointing,
Kukubaliana na Mungu, wanapopokea upako huu aina wa Yehu,
God is going to give them also wealthy.
Mungu pia anaenda kuwapatia utajiri,
But you must invest in the kingdom of God
lakini lazima uwekeze katika ufalme wa Mungu
to bring harvest in the kingdom of God.
kuleta mavuno katika nyumba ya Mungu.
He's bringing to you wealthy
Anakuletea utajiri kwa ajili ya kazi kubwa
for greater works and to bring more harvest in the kingdom of God.
na kuleta mavuno makubwa katika nyumba yake.
Now, for you to be effective, the Lord today will tell you what to do, where to do, and when to do.
Sasa ili wewe kuthibitika, Bwana leo atakwambia nini cha kufanya, wapi pa kufanya na lini pa kufanya.
There is something called timely sacrificial giving.
Kuna kitu tunasema utoaji wa dhabihu kwa wakati sahihi wa kimungu,
Now, for you to walk in this great anointing
ili uweze kutembea katika upako wa aina mkubwa
and to walk with the harvest, the wealth kind of Hezekiah,
na kutembea katika utajiri kama wa Hezekia,
there must be a commitment.
lazima kuwe na makubaliano na utoaji.
Many people want anointing, but they don't want the price.
Watu wengi wanapenda upako, lakini hawataki kulipa gharama, wanaruka ulipaji wa gharama.
They are skipping the price. One time, I was asking God, many years ago, could be 19 something, I was asking God, my father, give me anointing such as that of Benny Hinn.
Wakati mmoja nilikuwa namuuliza Mungu miaka mingi iliyopita, inawezekana miaka 90, nilikuwa namuuliza Mungu, baba yangu, nipe upako kama wa Benny Hinn.
Benny Hinn has been my mentor for many, many years.
Benny Hinn amekuwa ni mwalimu wangu muda mrefu sana.
But many people doesn't know where I get his anointing.
Ni mtu ambaye namwangalia na mtazama muda mrefu.
He don't know me.
Hanijui, mimi namfahamu.
I just follow him. I pray for him every day.
Namwombea kila siku.
And I continue praying to him.
Na ninavyoendelea kumwombea, mimi napokea upako.
I'm receiving anointing. I was not anointed by man.
Sikupakwa mafuta na mwanadamu.
Just be connected.
Ni kuunganishwa tu.
Yes, I was connected.
Niliunganishwa mpaka leo.
Till today, I'm just connected.
Nimejiungamanisha mpaka leo.
If you connect to someone who is anointed, you'll be anointed as well.
Ukijiungamanisha na mtu ambaye amepakwa mafuta, wewe pia utapaka mafuta.
Now the Lord told me, Severin, I cannot anoint you with the anointing of Ben.
Sasa Bwana akaniambia, Severin, siwezi kukupaka mafuta kwa upako wa Benny Hinn.
I will anoint you as Severin.
Nitakupaka mafuta kama Severin.
Because do you know the price he paid for the anointing?
Kwa sababu je, unajua gharama Benny aliyolipa kwa ajili ya upako huo?
I said, I don't know.
Nikamwambia sijui.
In fact, yes, I mean, tomorrow, I mean, the day after I had the meeting, I mean, I had the service somewhere.
Kwa sababu pia hata kesho, siku inayofuata nilikuwa nimealikwa mahali kuhudumu.
I was invited somewhere. So I wanted to walk with the anointing of Benny Hinn.
Kwa hiyo nikataka kutembea na upako wa Benny Hinn.
And then God is asking me, do you know really the price he paid?
Na Bwana akaniuliza, je, unaijua gharama aliyolipa?
You know, Ben has invested in the prayer, more in the prayer.
Benny amewekeza sana kwenye maombi na kusoma neno la Mungu.
And reading the word of God. I didn't know.
Sikujua.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But as time goes on, I've come to realize that.
Lakini muda kadri unavyozidi kwenda nimekuja kuelewa hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
So he told me, I will anoint you as Severin, not as Ben.
Akaniambia, nitakupaka mafuta kama Severin, sio kama Benny.
So for you to experience the anointing that I want you work with,
Kwa ili wewe uweze kupitia uzoefu wa upako ambao nataka utembee nao.
leo jioni
Today evening,
kwenye ibada ya familia, nipigie makofi sana.
in the family service, clap your hands to me a lot.
Just that.
Just clap your hands greatly to me.
Piga makofi sana.
Clap your hands a lot.
So in the evening, during the family service, watoto walikuwa wanashangaa.
Kwa jioni, wakati wa ibada ya familia, my children were surprised.
Nilipiga makofi mpaka damu ikavia kote huko.
They were being, I clapped my hands until the blood,
Na pamoja na kwamba nimepiga na mikono inauma, nikaendelea kupiga zaidi.
even when the blood was oozing in my hands, I continued.
Mpaka nikafikiri sasa itapasuka.
And I was thinking that my veins were popping out.
Guess what?
Unaweza
In the morning, kuku haikuna kuku.
asubuhi.
In the morning, as I was going out to the service,
Asubuhi nilipokuwa natoka kwenda kwenye ibada ile,
hivi Mungu anaweza kufanya kitu kweli? Ameniambia jana nipige makofi. Mbona sioni badiliko kwenye mkono?
I was asking myself, can God do anything? I don't see any changes in my hands.
My friend,
Rafiki yangu,
nilipofika kule nilikoagizwa,
when I reached where I was sent to, when I was where I was invited,
nilipokuwa nimeitwa, I'm saying, if God, leo utafanya kitu kweli?
nikasema, will you do anything today?
Kile kitu leo nitakiona.
Will I see that which you said you will?
You know, You see people walking in anointing and you don't know the price they have paid.
Unaona watu wanatembea katika upako na haujui gharama waliolipa.
There's a price to pay.
Kuna gharama ya kulipa.
Amen.
Amen.
So when I reached there, I just say, my dear friends, you have not seen power.
Kwa nilipofika pale nikasema, rafiki zangu, hamjaona nguvu.
Today we see power.
Leo mtaiona nguvu.
You have never seen anointing.
Hamjawahi kuona upako, hamjaona utukufu.
You have not seen glory. This day, you will see glory.
Leo mtauona utukufu.
I'm telling you.
Nawaambia.
Now, I want to check out my God.
Sasa nataka nimjaribu Mungu wangu.
Even before I started preaching, I said, every one of you, raise up your hands.
Hata kabla sijaanza kuhubiri, nikasema kila mmoja wenu nyosha mikono yenu juu.
Sasa huku mbele kuna kawaida, wanakaa wale wazee wakubwa kubwa na wageni wachungaji wamealikwa.
As a formality, the guests and leaders, they always sit in the front.
Alafu mimi ni kijana mdogo, sio mzee wa kanisa, sio shemasi.
And I'm a young man, I'm not even an elder.
Mtumishi wa Mungu ananipenda tu nije kahubiri pale.
Just the man of God loved that I go and serve that day.
So mimi nikaanza vimbwanga fulani. Yaani unajua mtoto anapenda kuchezea vitu. Amen.
Yeah.
And by then nilikuwa nazungumza tu anointing, lakini siri ya anointing sifahamu.
Na wakati ule, I was speaking about anointing, but I did not know the secret behind.
Unfortunately nilikuwa sijampata baba kunifundisha habari za anointing.
Kwa bahati mbaya sikupata baba kunifundisha kuhusu upako.
Now, I just raise up your hands.
Sasa nikasema tunyosheni mikono yenu juu.
I said, my Father in heaven, just like you told me yesterday.
Nikasema, Baba wa mbinguni, kama vile ulivyoniambia jana, a kid, a child,
Mtoto wewe. Natoboa na siri kwa watu ambao hawakupaswa kusikia. Just like you said to me yesterday.
kama vile ulivyoniambia jana, hawa ni watu wako Bwana, ninaponyosha mkono wangu juu, waguse mpaka kule nyuma, gusa kule nyuma.
These are your people, Lord. As I stretch my hand out, touch them from the back. Touch them from the back. Nikaanza kuona fujo zinatoka kule mbele, nyuma. Nikasema, hey, hivi inakuwa kweli? Mungu wangu. Nikaanza kuona inakuja, inakuja, inakuja. Ilipofika mbele kwa wazee, wazee wakamute. Wazee wakakaa chini. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So, I told you,
Nikawaambia,
come on this crossover night
niliwaambia njooni kwenye mkesha huu na dhabihu.
with a sacrificial giving. I'm calling it timely sacrificial giving.
Naita dhabihu ya wakati sahihi.
And this is Miriam kind of anointing.
Na huu ni upako aina ya Miriam.
I will tell you what it is all about.
Nitakwambia unahusu nini.
Hallelujah.
Haleluya.
So number one, there is a task that God is going to give you.
Kwa moja, kuna jukumu ambalo Mungu anaenda kukupatia.
Amen.
Amen.
And that's Jehu anointing.
Na huo ni upako wa Yehu
To bring the harvest at the house.
kuleta mavuno ndani ya nyumba.
Number two, he will equip you financially and by using all means for you to work without stress.
Namba mbili, atakuwezesha kifedha na kwa kutumia vitu mbalimbali ili ufanye kazi ya Mungu bila stress.
But before receiving these two,
Ila kabla kupokea haya mawili,
there is something that God is saying to me,
kuna kitu ambacho Mungu ananiambia,
timely sacrificial giving.
utoaji wa dhabihu kwa wakati sahihi wa kimungu.
And I told you, sacrificial giving is between you and God.
Na nikamwambia utoaji wa dhabihu ni kati yako na Mungu,
It's between you, I mean God and your heart.
ni kati ya moyo wako na Mungu.
And I said to you, I'm not after your money.
Na nikamwambia
After all, I don't need your money.
mimi maslahi yako sio katika fedha zako, nina fedha zangu mwenyewe.
After all, I don't need your money.
Mimi sihitaji fedha zako,
But bring the sacrificial giving.
lakini leta hiyo dhabihu, nitaiombea.
I'll pray for it. Now, the Lord may tell you,
Sasa Bwana anaweza kukuambia
go and share with the elders.
nenda kashirikishane na wazee,
Go and eat with the elder people.
nenda kale na wazee,
Go and eat together with orphans.
nenda kale na yatima,
Just go and do that.
nenda kafanya vivyo hivyo.
This is an opener for the year 2024.
Huu ni ufunguo kwa ajili ya mwaka huu wa 2024, ili wewe kutunza upako unaenda kupokea leo, ambao umekwisha pokea tayari leo.
For you to maintain this amount you are receiving today, that you have received even today, please follow the instructions.
Sikiliza maelekezo.
The sacrificial giving I'm talking about is not a common offering.
Hii dhabihu inayoongelea sio sadaka ya kawaida.
God may tell you there's a certain church somewhere, they are having a construction.
Mungu anaweza kukwambia kuna kanisa fulani mahali wana ujenzi wa kanisa,
Take that sacrifice,
chukua hiyo dhabihu ipeleke huko.
send it there. Are you hearing me?
Mnanisikia?
If you give this altar what God has called sacrifice to send it somewhere,
Kama ukitoka kwenye madhabahu hii kile ambacho Mungu amekwambia upeleke mahali kwingine, haitafanya kazi.
it won't work.
And I don't want such money.
Na sitaki fedha aina hiyo.
But if God told you,
Lakini kama Mungu amekwambia toa katika madhabahu hii kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya chochote kile, wewe fanya.
give this altar for construction, for anything, just do it. I know your pastor cannot tell you that.
Najua mchungaji wako hawezi kukwambia hivi, labda anahitaji fedha zako,
He need your money possibly. But I know, because I've been sacrificing my things,
lakini ninajua kwa sababu nimekuwa nikidhabihu vitu vyangu, nikitoa mali zangu, nikitoa, Mungu anaweka maradufu, analeta maradufu.
my substances. When I give, God redoubles. There's a blessing if you send it to the right place.
Kuna baraka unapopeleka dhabihu mahali sahihi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anaweza kuambia peleka kwenye kituo cha radio.
He may tell you, send to a radio station.
We shall pray for it and send it tomorrow.
Tutaiombea hapa. Na wewe uitume kesho.
Tomorrow, not the day after.
Kesho. Sio kesho kutwa yake.
That's why it's called timely sacrificial giving.
Ndio maana inaitwa utoaji wa dhabihu kwa wakati wa kimungu.
If you miss time, you miss everything.
Ukikosa huo muda, umekosa kila kitu.
God may tell you, bring VX to Mchomba.
Mungu anaweza kukwambia leta V8 kwa Mchomba.
If you don't bring VX to Mchomba today, you bring there after, maybe after a month, utakuta kuna VX kama 5.
Usipoleta V8 kwa Mchomba, ukaleta baadaye, baada ya mwezi, you may find I have 5 VXs.
Na ya kwako utaona kama ni kitu cha kawaida sana.
And I may see it as a common thing of yours.
Wala mkono wangu hutauona.
And you may not even see my hand.
Na ninayo yapo, sio kitu kipya.
I have them already. It's not a new thing.
So timely sacrificial giving is that God has seen the need for somebody somewhere.
Kwa utoaji wa dhabihu kwa wakati sahihi wa kimungu, Mungu ameona hitaji la mtu mahali na anataka kukubariki kupitia hilo, sio kwingineko.
And I want to bless you through such, not elsewhere. Are you hearing me that?
Je, nasikia?
For you to combat, for you to defeat, for you to conquer the mishappening in 2024, there's something that God will talk to you.
Ili wewe ushinde, ili wewe ushinde, ili wewe uweze kushinda yale yanaenda kutendeka mwaka 2024. Kuna kitu ambacho Mungu atazungumza nawe.
Timely sacrificial giving.
Utoaji wa dhabihu kwa wakati sahihi wake.
It can be in the form of money.
Inawezekana ni fedha, inawezekana ni mfumo, katika mfumo wa vitu, chochote kile.
It can be in the form of things. Anything. Wakati mwingine naweza kukuambia gawa mchele wako nusu,
Other times he may tell you, offer your rice, half of it.
mpelekee yatima, mpelekee mjane.
Go and send it to an orphanage. Put it and send to a widow.
Just do it.
Fanya.
Na huo mchele ulionao huenda ndio huo huo umeshapiga anani, unajua kwamba utakupeleka mpaka mwezi uishe,
And that rice that you have, it may be the only one. You have already budgeted, you know it is efficient for the only month.
lakini Mungu anakuambia nusu kwa nusu, pasu kwa pasu.
But God tells you, divide it to half and send it somewhere else.
Sasa wewe wiki mbili hizo utaishije?
And now you are asking yourself, how are you going to survive in the next 2 weeks?
Lakini nataka nikuambie, haitafika masaa gunia linakuja, magunia yanakuja.
May I tell you something? It will not reach hours. Another bag of rice, bags of rice are coming.
I have practiced that.
Nimefanya hivyo.
I have tested my God through timely sacrificial giving.
Nimemjaribu Mungu wangu kupitia utoaji wa dhabihu kwa wakati wake.
I told the church here, in 2021, my wife was about to die.
Na niliwaambia kanisa hapa mwaka 2021, mke wangu alikuwa anakaribia kufa.
In fact, the doctors were all tired.
Madaktari walikuwa wamechoka.
They said, we cannot do anymore.
Wakasema hatuna chochote cha kufanya tena.
We had spent almost 20-something million,
Tulishatumia milioni takriban 20 na hakuna kilichokuwa kinafanyika.
and nothing was happening. Doctor said, our effort is endless.
Daktari akaniambia,
I mean, has come to an end.
jitihada zetu zimegonga mwamba.
We cannot do anything.
Hatuwezi fanya chochote kile.
Sasa namfikiria mke wa ujana wangu, namwacha je? Tunaachanaje?
I'm thinking of my wife, the wife of my youthhood.
Haipi.
How do I leave her?
We spent more than 20 something million.
Tumetumia zaidi ya milioni 20.
Nothing.
Hakuna chochote, hakuna maendeleo.
Now,
Sasa,
ilikuwa ni kipindi fulani.
it was a peculiar season.
I heard a voice and I tried to share with my wife.
Nilisikia sauti na nikajaribu kushirikishana naye.
Kuna kitu ambacho Mungu amesema nawe leo?
Is there anything that God has spoken with you today?
Ambia ndio baba.
She said, yes, Daddy.
Amekuambiaje?
What has he told you?
Ameniambia pasu kwa pasu.
He told me half, half.
Pasu kwa pasu.
Half, half.
I was surprised.
Nilishangazwa.
Pasu kwa pasu.
Half, half.
Alishanishirikisha kitu fulani.
She had shared with me something.
Niliposikia pasu kwa pasu, macho yakawa hayaoni vizuri.
And when I heard that, my eyes could not even see clearly.
Yaani sielewi elewi.
It's like I couldn't understand.
Nikamwambia quickly,
Nikamwambia haraka, Andika kwenye karatasi.
In the paper. Quickly. Mwambie kijana alete.
Tell that person to bring it.
Ikaletwa.
And that paper was brought to me.
Nikamwambia wekeni hapa kwenye madhabahu.
And I said, put it on the altar.
The moment she brought that timely sacrifice
Mara alipoleta ile dhabihu kwa wakati sahihi wa kimungu, asubuhi yake
in the morning, while the doctors were doing their duties,
madaktari walipokuwa wanafanya zamu zao,
they found a woman standing up.
wakamkuta mwanamke yule amesimama na anasema nataka discharge.
I need a discharge. You cannot understand that for those who have not gone through.
Labda huwezi kuelewa kwa baadhi ya watu
The power of timely sacrifice giving.
nguvu ya utoaji wa dhabihu kwa wakati sahihi wa kimungu.
Madaktari wameshakata tamaa, maana tumempeleka hospitali nyingi, moja mbili hivi,
The doctors had already 3 hospitals we had already sent her there.
wametafuna hela, wametumaliza.
We spent a lot of money.
Amekula gesi sijui mitungi mia ngapi, sijui 20 na ngapi, sikumbuki.
I don't know how many gas tanks she had already finished.
Precisely kwenye milioni 26 tulimaliza kitu kama hicho.
Yes. Kama milioni 26.
Sasa natokaje kwenye mauti?
How do I come out of death?
Sacrificial giving
Utoaji wa dhabihu
huwa inamprovoke Mungu.
inamchokoza Mungu.
So we provoked him.
Kwa tukamchokoza
The life came again.
na uzima ukarejea.
And she's living to date.
Na anaishi mpaka leo.
That's why I'm telling you, nafahamu siri.
Ndio maana nawaambia, I know the secret.
Niliambiwa iletwe hapa madhabahuni hapa.
I was told to bring it on this altar.
Nikiambiwa nipeleke huko kwenye radio, kwenye television, ningepeleka.
If I was told elsewhere, I would have sent it.
So God will tell you precisely,
Kwa Mungu atakwambia hususan kabisa, makusudi, mahususi, wapi, lini na kwa nani.
precisely where, when, and to whom. Amen.
Amen.
Bila shaka mmeambiwa.
I hope you've been told.
So we as a church,
Kwa sisi kama kanisa
I'm just guiding you what to do.
ninawaelekeza tu nini cha kufanya.
Ukiambiwa mtafute mtoto yote ambaye ni yatima, umsomeshe, umlipie ada kwa mwaka mmoja, just do it.
Fanya.
That's your way through. That's your breakthrough.
Huo ndo mpenyo wako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now,
Sasa
are you ready to hear that?
mko tayari kusikia hilo?
Now, the year 2024 is the year of apostolic fire invasion.
Mwaka 2024 ni mwaka wa uvamizi wa moto wa kitume.
So get ready to receive apostolic fire.
Kwa hiyo kuwa tayari kupokea moto wa kitume
That the woman at the well received and bring the whole city to Jesus.
ambao yule mwanamke pale kisimani aliupokea huo moto na akawaleta watu wengi kwa Yesu.
You can imagine that woman.
Unaweza kufikiri yule mwanamke
After he has said the word from God, from the Lord,
baada ya kusikia neno kutoka kwa Bwana akaenda mjini na mji mzima ukaja kwa Yesu.
he went to the city, and the whole city came to Jesus. What kind of anointing is that?
Ni upako wa aina gani huo?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That fire that falls on apostles in the upper room.
Ule moto ambao uliwashukia wale mitume pale gorofani, ni moto aina gani huo?
What kind of fire is that? It is here for you today.
Uko hapa kwa ajili yako leo.
We are not talking history.
Hatuongelei historia,
We are talking something that's going to happen now.
tunaongelea kitu ambacho kinaenda kutokea sasa, sio kesho, sio kesho kutwa, sasa.
Not tomorrow. Not the day after. Now. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
John 4:28, 30. We don't have time.
Yohana 4:28 mpaka 30, hatuna muda wa kupitia.
And the book of Acts 2,
Kitabu cha Matendo 2 mstari wa kwanza hadi wa 4.
verse 1 to 4. Hallelujah.
Haleluya.
Now, those who God is going to raise them,
Sasa wale ambao Mungu anaenda kuwainua,
there's anointing for greater glory,
kuna upako kwa ajili ya utukufu mkubwa, nguvu kubwa, moto mkubwa, kazi kubwa na mavuno makubwa.
greater power, greater fire, greater works, and greater harvest. Now, this is apostolic fire invasion.
Sasa huu ni uvamizi wa moto wa kitume na tunauita
And we call it Jehu kind of anointing.
upako wa Yehu.
Say YEHU anointing.
Sema upako wa Yehu.
Now, it is anointing of Jehu with the speed of Jehu,
Ni upako wa Yehu wenye kasi ya Yehu,
and this is known as the greatest jealousy of God anointing.
na unaitwa upako wa wivu mkubwa wa Mungu.
Many of you, they say they love God, but they are not jealous of God.
Wengi wenu mnasema mnampenda Mungu, lakini hamna wivu wa Mungu.
Jehu had the greatest jealousy of God.
Yehu alikuwa na wivu mkubwa kwa Bwana, na upako
And this anointing is the anointing to accomplish the assignment that God has given somebody.
ni upako kukamilisha jukumu ambalo Mungu amempa mtu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In the book of Acts, I mean Second Kings,
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 20.
chapter 9, verse 20. Hear that.
Sikiliza hiyo. Nasema yes, nasema yule mlinzi akatoa habari akasema, amewafikiria wala harudi tena, na mwendo huu ni kama mwendo wa Yehu mwana wa Nimshi.
Listen to that.
Sikiliza hiyo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the driving is like the driving of Jehu, the son of Nimshi.
Mwendo huu ni kama mwendo wa Yehu mwana wa Nimshi,
For he driveth furiously.
maana analiendesha gari kwa kasi.
That means there are a lot of people who have cars in the city.
Ina maana kuna watu wengi na magari mjini, lakini kasi ya aina hii sio kasi ya mtu wa kawaida, ni kasi ya aina ya Yehu.
But this kind of speed is not the speed of a common man. It's the speed of kind of Jehu. The Bible says it's a furious kind of speed.
Biblia inasema ni kasi sio kwa kawaida.
In the original language, it is known as Shigaon anointing.
Katika lugha ya asili inaitwa ni upako wa Shigaon.
This is a driving like driving of Jehu, the son of Nimshi.
Ni uendeshaji aina kama wa Yehu mwana wa Nimshi.
Now, what is that speed?
Sasa hii kasi ni nini?
What is that speed for?
Hii kasi ni kwa ajili ya nini?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Do you want to hear that?
Je, mnataka kuisikia?
I know you are used to be called to hear the prophetic speed.
Najua mmesikia, mmezoea kusikia kasi ya kinabii.
Now this is apostolic speed.
Sasa hii ni kasi ya kitume aina ya Yehu.
Kind of Jehu. In other words,
Katika maneno mengine
it is known as madness kind of speed.
ni kasi ya kama ya kichizi.
Jehu was driving like a mad person.
Yehu alikuwa anaendesha kama chizi.
Let me tell you people, time is about.
Naomba niwaambie watu, wakati umeishaisha, wakati umekwisha.
Time is over. We have to be like mad people.
Inabidi tuwe kama watu vichaa.
We need to work like mad people.
Inabidi tufanye kazi kama vichaa.
Jehu was like mad because he was running to accomplish the assignment of God.
Yehu alikuwa kama mtu ambaye ni chizi ama kichaa, kwa maana alikuwa anaharakisha kukamilisha jukumu lake.
Jesus is about to come.
Yesu anakaribia kuja, lakini watu wanafanya kazi kilegevu.
But people are doing lousy works of God. Where are the apostles?
Wako wapi mitume?
Where are the prophets?
Wako wapi manabii?
Where are the evangelists?
Wako wapi wainjilisti?
People are relaxing.
Watu wamerelax, watu wanalala, watu wanafurahia, watu kanisa liko likizo, lakini tunahitaji watu kama vile Yehu kukamilisha kazi.
People are sleeping. People are rejoicing. People are on leave. Church is on leave. But we need people like Jehu to accomplish the assignment. This is a madness kind of speed.
Hii ni kasi ya aina kama vile ya kichaa vile ama chizi.
This anointing will make you act like a mad.
Huu upako utakufanya ufanye kazi kama kichaa vile, lakini sababu nyuma yake ni kwamba ukamilishe jukumu lako.
But the reason behind is to accomplish the assignment. You don't know that, but let me take you into the book of,
Haujui hilo, lakini naomba nikwambie,
let me see verse 1.
tuangalie mstari wa kwanza.
Yes, 2 Kings chapter 1, chapter 9, verse 1 to 14.
Mstari wa kwanza mpaka 14.
We are not going to read everything.
Hatasoma chochote huko.
Listen, this is Elijah.
Huyu ni Elisha.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is Elijah.
Huyu ni Elisha.
He's telling the son of prophet,
Anawaambia wana wa manabii,
come here.
njoo
I'm sending you to Jehu.
na kutuma kwa Yehu,
Go and anoint him to become a king of Israel.
nenda na ukampake mafuta ili awe mfalme wa Israeli.
So send him the message.
Kwa mpelekea ujumbe,
When you reach there,
ukifika huko
look unto him and have a
mtazame Mwambie Bwana amekutuma kukwambia kuanzia leo, kuanzia sasa wewe ni mfalme juu ya Israeli.
to tell you, as from today, as from now, you are the king of Israel. Then open the bottle of oil.
Kisha fungua, chukua, toa chupa ya mafuta umiminie.
Anoint him. Open the door and run away.
Fungua mlango, kimbia wala usikawie.
Are you hearing that?
Mnasikia hilo?
Yaani ingia ndani, mwambie Mungu anasema wewe ni mfalme wa Israeli. Kisha miminie mafuta, halafu fungua mlango, kimbia. What's that kind of anointing?
Ni upako aina gani huo?
It's dangerous anointing.
Ni upako hatari.
It's a madness kind of anointing.
Ni upako aina kama vile ukichawi la uchizi.
Now, what happened there after?
Nini kilitokea baada ya hapo?
When he went to the room that were with his brethren,
Alipoenda kwenye kile chumba cha na ndugu zake na wale majenerali,
the other generals, wakamwambia, hivi huyo mtu kichaa, huyo mtu Mungu amekwambia nini? Akawaeleza kile alichowaambia.
what has he told you?
Akamwambia kile alichowaambia. Mara aliposema vile, wale majenerali wenzake wakatupa manguo yao pale, wakaanza kusujudu.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Give him the message.
Mpatie ujumbe, kumpake mafuta kama mfalme.
Anoint him a king. Open the door.
Fungua mlango, kimbia.
Run. Open the door.
Fungua mlango, kimbia.
Run. That anointing will be upon you today.
Huo upako utakuwa juu yako leo.
I'm saying it will be upon you today.
Naambia utakuwa juu yako leo.
You know, I'm not lying anything because I'm not benefiting anything if you cannot believe.
Sifichi chochote, kwa sababu mimi sinufaiki chochote.
No, no, no.
Hapana.
I have seen this.
Nimeona hii.
Praying, I saw the hospital full of sick people.
Nilipokuwa naomba, niliona hospitali ambayo imejaa, nimeona hospitali zimeelemewa na wagonjwa, wengine wanalala chini.
They are flooded. They are flooded. And others are sleeping down. And I could see one of the ministers of a certain country
Naona mmoja wapo watumishi, mmoja wapo wa mawaziri katika nchi fulani akichukua kama faida kwake, akijinufaisha kwa hilo.
taking it as advantage. People are dying, people hospitalized,
Watu wanakufa, watu wamelazwa, na yule waziri anajinufaisha, anafurahi hapo.
and that ministers enjoy. I rebuked him in the name of Jesus Christ.
Nikamkemea katika jina la Yesu.
But the only solution, we need apostolic invasion.
Lakini suluhisho pekee, tunahitaji uvamizi wa kitume, tunahitaji moto wa kitume, tunahitaji moto.
We need apostolic fire. We need fire. We have lost fire.
Tumepoteza moto, na Bwana anarejesha tena moto fresh wa kitume.
And the Lord is restoring back and giving back fresh apostolic fire. Listen to me. You will go to the hospital.
Nisikilizeni, utaenda hospitalini,
You will meet the sick people.
utakutana na wagonjwa, utanena neno, utafungua lango na kukimbia.
You will speak a word. You will open the door and run. At the back, they will be given discharge of them.
Huko nyuma watakuwa wanadischargiwa kila mmoja, wanaruhusiwa kuondoka.
You have not understand that.
Sidhani kama kuna watu wameelewa hilo.
Nasema hivi, this kind of anointing, utaingia kwenye hospitali, utaingia kwenye ward, watu wamejaa, utazungumza neno.
Upako aina huu,
Amen. Sijasema kuombea, utazungumza neno. Ukishazungumza neno, utafungua mlango, utakimbia. Huko nyuma watu wanapewa discharge wote. We are tired of words.
tumechoka maneno matupu.
Now God is tired of words.
Sasa Mungu amechoka maneno na ni wakati wa kumdhihirisha Yesu kupitia uvamizi wa moto wa kitume.
It's a time to demonstrate Jesus through apostolic fire invasion. In 2024, God is restoring back.
Mwaka 2024 Mungu anarejesha, anaachilia upako kwa ajili ya nguvu kubwa, kwa ajili ya utukufu mkubwa, moto mkubwa, kazi kubwa na mavuno makubwa.
It's releasing the anointing for great power, great glory, great fire, great works, and great harvest by the fire of YEHU, the anointing of YEHU, madness speed,
Kwa moto wa YEHU, kwa upako wa YEHU, kasi kama ya chizi, kasi ya YEHU
Shigaon speed, Shigaon speed.
pau kasi ya Shigaon,
That means the jealous of God.
inamaanisha wivu wa Mungu.
You work through the jealous of God.
Unafanya kazi kupitia wivu wa Mungu.
People are not jealous of God.
Watu waona wivu na Mungu.
YEHU is saying, follow me and see the jealous of God in me.
YEHU anasema nifuate na uone wivu wa Mungu.
Nifuate mimi uone wivu wa Mungu ndani yangu.
Yes.
Let me tell you, you will enter mortuary.
Naomba nikwambie, utaingia mochwari, utanena neno,
You will speak a word. You turn around, open the door, run away.
wewe unageuka, unafungua mlango, kimbia.
People will be risen.
Watu watafufuka.
What kind of anointing is this?
Upako aina gani huu?
What kind of anointing is this?
Ni upako aina gani huu?
This man came like a man.
Huyo mtu alikuja kama mwanadamu tu, mtu wa kawaida.
Let me tell you, I don't know. I don't understand.
Sielewi.
You know, Elisha was the one to anoint Jehu.
Elisha ndo alikuwa kumpaka mafuta Yehu, lakini hakwenda yeye.
But he didn't go. He didn't go. He gave it to a son of a prophet.
Hakwenda yeye. Akampatia mwana wa nabii.
Kwa nini Elisha kwenda mwenyewe?
Why Elisha did not go himself?
Halafu ni kama amefungia nani mbuzi kwenye gunia. He knew what was inside the bottle.
Alijua kilichopo ndani ya ile chupa.
He knew. It is dangerous.
Alijua ni hatari.
He knew.
Alijua
Anamwambia ukifika, ukishampaka mafuta, kimbia.
run.
Because that one anointing may turn unto you vile, may destroy you.
Kwa sababu upako unaweza kugeuka, unaweza kukuharibu wewe.
And that son of prophet didn't know what was carrying.
Na wewe mwana wa nabii hakujua alichokibeba.
Let me tell you, I know what I'm carrying.
Naomba nikwambie, najua ninachokibeba.
And you being my son, you must know what your father's carrying.
Na wewe kama mwana wangu lazima ujue babako amebeba nini.
Are you understanding me?
Je, mnaelewa?
So you'll enter the mortuary.
Kwa utaingia mochwari, utafungua tu mlango, utanena neno.
You just open the door and speak away. Oh, you people sleeping, wake up!
Nyie mlilala, amka, geuka, fungua mlango, kimbia.
Turn around, open the door, run away. Huku nyuma wanaamka.
At the back they're waking up.
Ha, huyu mtu ana namna gani?
What kind of a person is this?
That's Jehu.
Huyo ni Yehu.
That's Jehu.
Huyo ni Yehu.
People were jealous of God.
Watu ambao wana wivu na Mungu.
Why people should die before their time?
Kwa nini watu wafe kabla wakati wao?
Why people should die when they're young?
Kwa nini watu wafe wakiwa wadogo?
And the Bible says, among the Israelites, no one will die before time.
Na Biblia inasema kati ya Waisraeli hakuna atakayekufa kabla wakati wake.
You apostle, you prophet, you are evangelist, you teacher.
Wewe mtume, wewe nabii, wewe mwinjilisti, wewe mwalimu, kwa nini watu wanakufa wadogo?
Why people are dying younger? Why you allowing children to die?
Kwa nini unaruhusu watoto wafe?
Because you are not jealous of God.
Kwa sababu huna wivu na Mungu.
But with the Jehu anointing, you will raise the dead in the name of Jesus.
Lakini kwa upako wa Yehu utafufua wafu katika jina la Yesu.
You go to mortuary, you people will be raised.
Utaenda mochari na watu watafufuka.
Oh, you are not understanding.
Haunielewi?
You will enter the house of great people.
Utaingia nyumba ya watu wakubwa, utanena neno, utafungua mlango na kukimbia.
You will speak a word and open the door and run away. Kesho yake unasikia watu wameokoka wote nyumba nzima.
And you will hear people, all of them are born again.
You need that anointing today. You need that anointing this year.
Unahitaji upako leo, unahitaji upako wa mwaka huu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let me tell you, you will enter the courtroom.
Naomba nikwambie, utaingia mahakamani, utanena neno kwa hakimu, utafungua mlango na kukimbia.
You will speak a word to magistrate. You will open the door and run away. Huku nyuma kesi inafutwa.
At the back the case is being cancelled.
That is the whole anointing.
Huo ndio upako wa Yehu, kasi kama ya kichaa hivyo.
Act speeding like madness. It's a high time for the church to walk with the anointing of Jehu.
Ni wakati mwafaka kwa kanisa kutembea katika upako wa Yehu.
Because God is tired of people who are talking, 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 talking.
Mungu amechoka watu ambao wanaongea maneno matupu, wanaongea kuhusu watu wengine, waongea kuhusu Yesu,
They are talking about people. They are not talking about Jesus Christ. Because they are not jealous of God.
kwa sababu hawana wivu na Mungu.
May the jealous of God be your jealousy.
Naomba wivu wa Mungu kawe wivu wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May the jealous of God be upon you.
Naomba wivu wa Mungu kawe juu yako katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. You know, you can enter the wicked streets,
Unaweza kuingia katika mitaa mibovu na mibaya na vijiji viovu kabisa, utanena neno na kuondoka mahali hapo.
or the wicked villages. You will speak a word and get out of that place. Let me tell you, this area, the whole area, was full of wicked people.
Naomba nikwambie, ile eneo zima lilikuwa limejaa watu wabaya waovu, wamejaa watu waovu.
Full of wicked people. When we entered this place, God did something great.
Tulipoingia mahali hapa, Bwana alinena kitu kikubwa.
Every day, in the morning time,
Kila siku wakati wa asubuhi
at 4 a.m., the whole house, for 3 months, I mean for 3 years, we are waking up and worship God.
saa 10 alfajiri, nyumba nzima kwa miaka 3 tulikuwa tunaamka na kumwabudu Mungu.
After some time, those wicked people started running, selling their commodities, selling their houses, and some of them died.
Baada ya muda, wale watu waovu walianza kukimbia. Walikuwa wanauza mali zao, wanauza nyumba zao, na wengine wakafa.
You need Jehu anointing.
Unahitaji upako wa Yehu.
You are not jealous of God. You say you are born again, but you are not jealous.
Hauna wivu na Mungu. Unasema umeokoka, lakini hauna wivu.
Now, listen to me.
Sasa nisikilize.
Jehu is saying, follow me.
Yehu anasema nifuate,
Go and come with me.
njoo pamoja nami na uone wivu wa Mungu.
And see the jealous of God with me. Am I talking to people here?
Naongea na watu hapa.
Are you in town?
Je, upo?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me tell you, you may enter the stadium full of people,
Naomba nikwambie, unaweza kuingia katika uwanja umejaa watu.
or the church full of people.
Kanisa limejaa watu.
You are not a pastor anyway of that church, but you can enter there.
Wewe sio mchungaji au hilo kanisa, lakini unaweza kuingia.
I say, church, listen to me.
Sema kanisa, sikilizeni.
Whoever is lame, whoever is lame,
Yeyote ambaye ni kiwete,
blind, you are healed.
kipofu, umeponywa,
Open the door, run.
fungua mlango, kimbia.
Wakati unasema huyu ni nani?
When they're asking themselves, who is this?
Huyu anakuja kutuingilia ibada yetu.
Who is this who has interfered our service?
Wanaona kiwete anasimama, kiwete anasimama, kipofu anasikia, anaona, you see?
You see a blind walking,
Kiziwi anasikia.
a blind man seeing, and a deaf hearing.
Oh, I'm hearing, I'm seeing.
Nasikia, naona
People are throwing the wheelchairs.
watu wanatupa viti vyao.
That's Jehu kind of anointing.
Huo ndio upako aina ya Yehu.
You are carrying something you don't know.
Unabeba kitu ambacho hukijui, lakini leo Mungu atakuonyesha anachomaanisha.
But today, God will show you what I mean. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh my God, oh my God. Am I talking to somebody?
Oh, Mungu wangu.
People?
Je, naongea na watu hapa?
Unadhani tunatania?
Do you think we are joking?
Okay. Let me see.
Tuone.
Amen.
Amen.
Are we having apostles here?
Je, tuna mitume hapa?
Prophets?
Manabii?
Evangelists?
Wainjilisti?
Worshippers?
Waabudu?
Teachers?
Walimu?
Okay, I will just demonstrate.
Nitafanya tu, nitadhihirisha kidogo.
I will just demonstrate. Amen.
Nitadhihirisha. Nitafanya madhihirisho.
I will just do what the son of a prophet did.
Nitafanya kile ambacho yule mwana wa nabii alichokifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Can I do it?
Je, naweza nikafanya?
If God allows.
Mungu akiruhusu.
There are three people here.
Kuna watu watatu hapa.
I want them forward.
Na wataka waje mbele haraka.
I heard when I was preparing
Nilisikia wakati naomba.
these additional things here.
Haya ni mambo ya ziada hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
But God is going to minister to you differently.
Lakini Mungu anaenda kuwahudumia kwa namna tofauti.
I want just to show you not a demonstration in a real sense.
Nataka nionyeshe kwa matendo. Sio udhihirisho tu.
I want you to see that you can believe.
Nataka uone ili uweze kuamini.
Amen.
Amen.
YEHU is saying,
Yehu anasema
this is a volatile kind of anointing.
huu ni upako ambao ni korofi kidogo. Mkali.
It's volatile.
Ni mkali.
Yaani kama yalivyo mafuta ya ndege
Yes. Inalipuka.
yanalipuka.
Yes.
Huu ni upako unaolipuka. Kwa mtu akipokea hii anointing ni kama analipuka. Sio kama analipuka na shida. He want to destroy things of the devil.
Anataka kuharibu vitu vya shetani.
He's obliged now to do something that is not, it's not, he was not doing.
Amepewa sasa jukumu kufanya kile ambacho alichokuwa akifanya.
Anakimbia kumaliza kazi ya nini? Kazi ambayo amepewa. Amen.
Amen.
And let me tell you, before I demonstrate that,
Na naomba niwaambie kabla sijadhihirisha hili.
in the book of chapter 10 of Kings, Second Kings,
Sura ya 10 Wafalme wa Pili
verse 15 to 16.
mstari wa 15 mpaka 16.
And when he was departed thence, he lighted on the Jehonadab, the son of Rechab, coming to meet him. And he saluted him and said to him, Is thy heart right, as my heart is with thy heart? And Jonadab answered, It is. Okay, if it be, give me thy hand. And he gave him his hand. And he took him up to him into the chariot. That means he took him on board.
Mstari wa 15 anasema alipotoka huko akamkuta Yehonadabu mwana wa Rekabu akija kumlaki, akamsalimu akamwambia, je, moyo wako umenyoka Kama moyo wangu ulivyo pamoja na moyo wako? Akajibu Yehonadabu, ndiyo. Yehu akamwambia, kama ndiyo, nipe mkono wako. Akampa mkono, akamkalisha pamoja naye garini, na maana akambeba pamoja naye.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Holy Spirit will carry on board
Roho Mtakatifu atakubeba pamoja nawe.
whoever has a zeal for God.
Yeyote ambaye ana wivu kwa Bwana,
If you have a zeal for Lord,
kama una shauku na wivu kwa Bwana, Mungu atakubeba pamoja naye na utambeba pamoja nawe Roho wa Bwana.
Holy Spirit will carry you on board. And will carry on board the Holy Spirit. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Je, moyo wako unafuatana na mimi kama na mimi moyo wako kama moyo wangu unavyofuatana na wewe?
Je, moyo wangu umenyooka kama moyo wako ulivyo pamoja na moyo wako?
In 2024, drop other friends.
Mwaka 2024
It's a year to drop friends.
ni mwaka kwa sahau marafiki wengine.
If his heart's not with you,
Kama moyo wake hujanyooka na kwako,
it's not right with you, like your heart is right to her or him.
moyo wake hauko sawia kama wa kwako ulivyo, wewe wafutilie mbali,
Drop them down. I'm telling you.
waache, nakwambia
Sio sifa kuwa na marafiki maelfu. Lakini kama moyo wake hauko sawia na wa kwako, kama ulivyo kwake, drop him down.
mwache.
Jehu cannot work with less people.
Yeye huwezi kufanya kazi na watu wavivu.
And I was telling you in my church here, in 2024, men will be dropped.
Na nilikuwa naambia hata kanisa hapa 2024 wengine wataachwa.
I cannot work with less people.
Siwezi kutembea na watu wavivu.
God has released anointing to accomplish the assignment.
Mungu ameachilia upako kwa ajili ya kukamilisha kazi.
Now, whoever is holding your knee, you are here.
Sasa yeyote ambaye ameshikilia kisigino chako
No, no. You have to say no.
lazima useme hapana.
Kama nakubali kushikwa mkono, it's okay.
If they agree to hold your hand, just give them your hand.
Be on board. Be on board.
Kwa pamoja naye, bebe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, when I was preparing this, I mean, this part of the message,
Nilipokuwa naandaa hichi kipande, nilisikia majina matatu.
I had 4, 3 names. And that's why I brought this bottle of oil.
Ndio maana nikaleta hii chupa ya mafuta.
Not for the service, but it was for that, for demonstration.
Sio kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya udhihirisho huo.
Hallelujah.
Amen.
Are you trying to understand the YEHU anointing?
Je, mnajaribu kuuelewa upako wa Yehu?
Mm-hmm. Are you ready to receive that?
Mko tayari kupokea?
Kulikuwepo na nini huko mpaka mtu anaambiwa funga mlango kimbia? Ni kama bomu, ukilisubiria litakulipukia. Hey, let we see.
Tuone.
Maybe I'm not a son of prophet.
Mimi sio mwana wa nabii.
Amen.
Amen.
Okay. Anna Samson. Just come here.
Njoo mbele.
I heard a voice.
Nilisikia sauti.
I heard a voice.
Nilisikia sauti.
I heard a voice.
Nilisikia sauti.
Go
Nenda
and anoint her,
na umpake mafuta,
for I have appointed
kwa maana nimemteua, nimemchagua na kumthibitisha kutembea
and approved to walk in the angelic worship anointing.
katika upako wa kuabudu wa malaika.
Now, that's the word I've been given
Ndio neno ambalo nimepewa kama mwana wa nabii.
as a son of prophet. Yes. Just like that.
Kama hivyo.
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 I don't know who can touch Jehu.
Sijui anaweza kugusa Yehu.
I was just told like that.
Niliambiwa tu hivyo.
Hans,
Hans.
yuko Hans?
Hans yupo?
Kama yuko?
Kama yupo?
Yes, I heard in my two ears.
Nilisikia kwa masikio yangu mawili.
Appointed and approved
Ameteuliwa, amechaguliwa na kuthibitishwa.
apostle.
Mtume.
My God.
Mungu wangu.
Run away. I don't know.
Sijui.
I just heard.
Nilisikia tu.
I just heard.
Nilisikia.
I just heard.
Nilisikia tu.
I just heard.
Nilisikia.
That's the Jehu anointing.
Huo ndio upako wa Yehu.
I just heard.
Nilisikia tu.
I said, I heard another name.
Nilisikia jina lingine.
Grace.
Grace.
Appointed.
Ameteuliwa.
Approved.
Amekubaliwa.
Seer.
Mwonaji.
Seer.
Mwonaji.
I have to run.
Lazima nikimbie.
I have to run.
Lazima nikimbie.
It's a seer.
Ni mwonaji.
What's your name?
Jina lako nani?
That one.
Alivaa t-shirt la blue. Elifaraja.
Elifaraja.
Njoo mbele hapa.
Yes. Appointed, approved prophet.
Ameteuliwa, amekubaliwa, nabii.
My God.
Mungu wangu.
My God.
Mungu wangu.
My God.
Mungu wangu. Naomba tuwe msaidizi huku.
My God. My God. My God.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
My God. My God.
Mungu wangu.
Oh my God.
Oh, Mungu wangu.
You have to run.
Lazima ukimbie.
You have to run.
Lazima ukimbie.
It's dangerous.
Ni hatari.
We are not after stories.
Sisi hatuongei story. Hadithi hapa.
As I'm speaking now, you are receiving.
Napoongea sasa, wewe pia ulipo kule unapokea.
Connect yourself.
Wewe jiungamanishe.
You are receiving right now.
Unapokea pale ulipo sasa hivi.
Jehovah anointing is coming upon you.
Upako wa Yehu unakuja juu yako.
As I'm speaking now,
Ninapoongea sasa,
that Jehovah anointing is coming upon you.
huo upako wa Yehu unakuja juu yako.
Just connect yourself.
Wewe jiungamanishe.
Just connect yourself. And start receiving.
Jiungamanishe na uanze kupokea.
Oh my God.
Oh, Mungu wangu.
Receive your Yehu anointing.
Pokea upako wa Yehu.
I said receive your Yehu anointing.
Pokea upako wa Yehu.
Yehu anointing.
Upako wa Yehu.
As a church. As a church.
Kama pokea upako.
Receive anointing. Yehu anointing.
Upako wa Yehu.
Receive Yehu anointing.
Upako wa Yehu pokea.
For great glory.
Kwa ajili ya utukufu mkubwa.
Great glory power.
Kwa ajili ya nguvu kubwa.
Great fire.
Kwa ajili ya moto mkubwa.
Great works.
Kwa ajili ya kazi kubwa.
And great harvest.
Na mavuno makubwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive Yehu anointing.
Pokea upako wa Yehu.
Yehu anointing.
Upako wa Yehu.
Yehu anointing.
Upako wa Yehu.
For great glory.
Kwa ajili ya kazi kubwa.
Great power.
Utukufu mkubwa, nguvu kubwa.
Great fire.
Moto mkubwa.
Great fire.
Moto mkubwa.
Great works.
Kazi kubwa.
And great harvest.
Na kwa ajili ya mavuno makubwa.
By the power of the Holy Ghost.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
By the power of the Holy Ghost.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
In the name of
Katika jina la Yesu.
Just receive it.
Ndio, pokea.
Continue receiving.
Endelea kupokea.
You know, people waiting to be prayed for.
Watu wanasubiria kuombewa.
Just connect yourself.
Wajiungamanishe.
Just connect yourself.
Wajiungamanishe.
God has released already.
Mungu ameachilia tayari.
Connect yourself.
Jiungamanishe.
Connect yourself.
Jiungamanishe.
Connect yourself.
Jiungamanishe.
And receive it.
Na upokee.
Receive it.
Pokea.
My Heavenly Father,
Baba yangu mbinguni, nakushukuru.
thank you.
Asante.
My God.
Mungu wangu, Bwana wangu.
My God.
Mungu wangu.
My God.
Mungu wangu.
My God.
Mungu wangu.
My God.
Mungu wangu.
Oh my God.
Oh, Bwana wangu.
My God.
Bwana wangu.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Apostle.
Ndio. Mtume.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
My God.
Mungu wangu.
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 My God.
Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu.
My God.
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 Mungu wangu. Mungu wangu.
My God.
Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu.
My God.
Mungu wangu.
My God.
Mungu wangu. Niliwaambia. Pokea upako leo. Pokea upako leo. Popote ulipo. Popote unaposikia. Popote ulipo. Pokea upako leo. Kwa ajili ya utukufu mkubwa. Kwa ajili ya nguvu kubwa. Kwa ajili ya moto mkubwa. Kwa ajili ya kazi kubwa. Kwa ajili ya mavuno makubwa. Katika jina la Yesu.
Wherever you are,
Popote ulipo kule nyuma.
Mr.
Pokea upako wa Yehu. 2024 itakuwa ni kama ujinga na ukichaa.
It will be madness.
Utaenenda kama kichaa.
Madness anointing.
Ni upako wa ukichaa. Kazi kama ya Yehu.
Anointing.
Upako wa Yehu.
That type of anointing.
Upako usiogusika.
Dangerous anointing.
Upako hatari.
Whoever will see you, will run away from you.
Yote atakayekuona atakukimbia,
Because the sword of Jehovah
kwa maana upako wa Yehu unaweza kukata na kuharibu.
can cut and destroy everything. Oh my God.
Oh, Mungu wangu.
Stand up, stand up. You people.
Simama, simameni mliokaa.
You standing up. People are sitting yourself.
Simameni. Watu wanapokeni mmekaa.
My God. You didn't come here to sleep.
Oh, Mungu wangu. Haujaja kulala.
Not wasting time. It's a time to see.
Hatupotezi muda. Ni wakati wa kupokea.
I said it's a time to see.
Nasema ni wakati wa kupokea.
Raise up your hand.
Nyosha mikono yako juu.
Raise up your hand.
Nyosha mikono yako juu.
Commit yourself now.
Jiungamanishe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. By the power of the
Kwa nguvu ya jina kwangu.
By the power of the Holy Ghost.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
2024.
2024 utakuwa unatembea.
Be walking in the 2024.
2024 utakuwa unatembea katika upako wa Yehu.
Be walking in the Jehovah anointing. The greatest jealousy of God.
Wivu mkubwa wa Bwana.
That's anointing.
Huo upako, upako wa Shigaoni na wivu wa Mungu utakuwa juu yako.
See your own anointing. Will be upon you. And it's upon you now.
Uko juu yako sasa.
Receive it.
Pokea. Chukua. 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 Wewe
Touch every area.
Unagusa kila eneo, gusa kila mtu
Touch every people. In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ndio
If you are not jealous of God,
ni kama wivu, ni wivu wa Mungu.
you might not receive that anointing.
Unahitaji huo upako.
That's why God told Elijah, go anoint Jehu.
Ndio maana Mungu akamwambia Elisha, nenda kampake mafuta Yehu,
Go anoint Hazael.
nenda kampake mafuta, kampake mafuta Elisha.
Go and anoint Elisha. What Elijah could not do,
Kile ambacho Elia hakuweza kufanya,
Elijah will do.
Elisha atafanya, Yehu atafanya.
Jehu will do. Elijah ran away from this harlot.
Elia alimkimbia ya Jezebel,
He ran away from Jezebel.
alimkimbia Jezebel, lakini Yehu aliua, alimuua.
But Jehu killed her. What your father has not done, you are going to do it.
Kile babako ambacho hakuweza kufanya, wao utafanya.
What your father ran away from, you are going to find it.
Kile babako alichokikimbia, wao wanaenda kupigana nacho na kukishinda.
Elijah ran away from Jezebel.
Elia alikimbia kutoka kwa Jezebel, lakini Yehu alimkabili Jezebel, alimkabili Jezebel.
But Jehu confronted Jezebel. He confronted Jezebel. What your spiritual father? What your spiritual father has not done, run away from.
Kile babako kiroho hakuweza kufanya, alikikimbia.
You will receive this anointing.
Wewe unapopokea upako utamkabili Jezebel, utamkabili Jezebel.
You will confront Jezebel. You will confront Jezebel. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu, pokea upako wa Yehu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Anointing by the power of the Holy Ghost. Hey!
Chukua, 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 pokea katika jina la Yesu.
Hey! Hey! Receive it in the mighty name. Where Elijah stopped,
Pale Elia alipokwama,
it's a place for you to start.
pale Elisha alipoishia ndipo alipokuanzia.
Where Elijah stopped,
Pale Elisha na Elia alipoishia, Yehu ndipo alipoanzia.
Jehu started there. He started by killing Jezebel.
Alianza kwa kumuua Jezebel.
My God,
Mungu wangu,
it is another level. It is another level.
ni ngazi, ni kiwango kingine, ni kiwango kingine.
It is another level. You are not a common man.
Wewe sio mtu wa kawaida.
In 2024, you will be at another level.
Ni 2024 wewe utakuwa unaendelea katika kiwango kingine.
You will People are dying.
Watu wanakufa, mitume wako kimya, nabii wako kimya, wainjilisti wako kimya.
Apostles, they are silent. Prophets are silent. Evangelists are silent. Let me tell you, if you love God, you must have the jealous of God.
Naomba nikwambie, kama unampenda Mungu lazima uwe na wivu wa Mungu.
Yehu had extra jealousy,
Yehu alikuwa na wivu mkubwa kwa Bwana, wivu mkubwa kwa Bwana.
greatest jealous of God. He was mad about God.
Alikuwa kichaa kwa Bwana.
Listen to me carefully. This anointing is for you in this era.
Nisikilize, huu upako ni kwa ajili yako katika zama hizi, ni kwa ajili yako katika zama hizi.
It's for you in this era. Teach about God. Speak about God.
Nena kuhusu Mungu, fundisha kuhusu Mungu, hubiri kuhusu Mungu, walete watu kwa Yesu
Preach about God. Speak about God. Bring people to Jesus. That's how Jehu does things.
wakaweza kufanya mambo mema.
That is how Jehu does things.
Ndivyo ambavyo Yehu anafanya mambo yake.
My God.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu,
My God. My God. Things are happening.
mambo yanatokea, mambo makubwa yanatokea.
Great things are happening. I can see the realm of the Spirit.
Naona katika ulimwengu wa roho mgeuzo, geuzo kwa watu wengi wa Mungu, geuzo kila eneo ulimwenguni.
A turnaround. A turnaround of many people of God all over the world. I can see. I can see the Lord rising up.
Naona Bwana anainua
The army of Jehu kind of anointing people
jeshi ya watu wenye upako kama Yehu, ambao wana wivu kama Yehu, wakileta umati wengi halaiki katika ufalme wa Mungu.
who are jealousy like Jehu. Bring the multitude to Jesus Christ. To Jesus. God is raising up an army who have an extra jealousy.
Mungu anainua jeshi ambao wana wivu mkubwa, wivu na Mungu.
Who are jealousy for God. Let me tell you, there are people like Phineas.
Naomba nikwambie, kuna watu kama kina Phineas, kuna watu kama kina Phineas ambao wana wivu na Mungu.
There are people like Phineas who are jealous of God for the people who are sinning.
Kwa wale watu ambao wanatenda dhambi, nisikilize kwa makini.
Listen to me carefully. But God is giving you soul.
Mungu anakupatia upako, Mungu anakupa upako kama ule wa Yehu,
God is giving you soul. Like that of Jehu. Because of extra sensitive to his work.
kwa sababu umemakinika sana katika kazi yake
And you have an extreme kind of jealousy to God.
na una wivu mkubwa katika kazi ya Mungu.
Receive it now.
Pokea sasa,
I said receive it now.
nasema pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa.
I said receive it now. Receive it now. It doesn't matter. You are working from Chanika, Mbezi, Kitunda, wherever you are working from, receive that anointing.
Haijalishi unafanya kazi kutoka Chanika, chukua Kitunda, popote ulipo, pokea upako.
Whether you're in America, Asia, Europe, Australia, receive that anointing now.
Uwe Marekani, uwe Asia, Ulaya, Australia, pokea upako sasa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Anointing for greater
Upako kwa ajili ya kazi kubwa, utukufu mkubwa, nguvu kubwa, moto mkubwa, moto mkubwa, kazi kubwa na mavuno makubwa.
greater glory, greater power, greater fire, greater fire, greater wealth, and greater harvest. It's upon you now.
Uko juu yako sasa, uko juu yako sasa, katika jina la Yesu Kristo.
It's upon you now. In the name of Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Yesu,
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
asante,
Thank you, Lord.
asante Bwana.
Nothing.
Majenerali wenzake waliinama mbele zake, waliinama mbele ya upako huu.
They bowed before him. They bowed for that anointing. It is a dangerous anointing.
Ni upako hatari.
If your heart is not upright with God, that is the heart of God to you.
Kama moyo wako hauko sawia na Mungu, kama moyo wake hauko sawa kwako,
If your heart is not upright with God,
kama moyo wako haujanyooka na Mungu, kama vile moyo wake umenyooka kwako, haujafuzu.
as his heart is upright with you, don't qualify. But God is looking people like Jehonadab who are saying, I want to be with you.
Lakini Mungu anatafuta watu kama kina Yehonadabu ambao wanasema nataka niwe nawe, nataka niwe pamoja nawe.
I want to be on board with you. Those are people who can enter to go on board with you.
Hao ndio watu unaweza kuwabeba pamoja nawe.
Kaprakata.
Yes.
Thank you, Father.
Asante Baba.
My God.
Bwana wangu,
My God.
Bwana wangu.
Is your heart, Emmanuel, right as my heart is with you?
Je, moyo wako Emmanuel umenyoka kama moyo wangu ulivyo pamoja na moyo wako?
Muulize tena.
Je, Emmanuel, moyo wako umenyoka kama moyo wangu ulivyo pamoja na moyo wako?
I don't hear anything.
Sisikii jibu.
Is your heart upright as my heart is upright with you?
Je, moyo wako umenyoka kama moyo wangu ulivyo pamoja na moyo wako?
Ndio baba. Give me your hand.
Nipe mkono wako.
It's over.
Imekwisha.
Enter on board with me.
Ingia pamoja nami garini.
The house is full of glory.
Nyumba imejaa utukufu.
The house is full of power.
Nyumba imejaa nguvu.
The house is full of fire.
Nyumba imejaa moto.
Yes.
Ndio.
Full of glory.
Imejaa utukufu.
Full of power.
Imejaa nguvu.
Full of fire.
Imejaa moto.
For great work.
Kwa ajili ya kazi kubwa.
For great harvest.
Kwa ajili ya mavuno makubwa.
In 2024, apostolic fire invasion.
2024. Uvamizi wa moto wa kitume.
The whole kind of anointing.
Upako ina Yehu.
Keep the own anointing.
Upako wa wivu wa Mungu.
You
Mungu
have never experienced it.
haujawahi kuupitia.
You have never come across this anointing.
Haujawahi kukutana na huu upako.
Nobody can confront you.
Hakuna kukabiliana nawe na kushinda.
Nobody can bewitch you.
Hakuna kukuchawia.
Nobody can touch you.
Hakuna kukugusa.
I'm telling you,
Nakwambia,
it's a general kind of anointing.
huu ni upako aina jenerali.
General Kind of anointing.
Upako kijemedari.
Yes, you are God's general.
Ndio, wewe ni jemedari wa Mungu.
You are God's general.
Wewe ni jenerali wa Mungu.
Apostles are God's generals.
Mitume ni majenerali wa Mungu.
Prophets are God's generals.
Manabii majenerali wa Mungu.
That's anointing for generals.
Huu ni upako kwa ajili ya majenerali.
Receive that anointing now.
Pokea upako sasa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina kuu la Yesu Kristo.
By the power of the Holy Ghost. In the mighty name of any demon from any realm
Pepo yote katika anga lolote haliwezi kukugusa, kwa maana umeingia katika anga ambayo liko juu ya anga zote.
cannot touch you because you are seated on the realm that is above all the realm. You are seated on the realm that is above all the realm.
Umeketishwa katika anga ambayo liko juu ya anga zote.
Where Jesus seated, we fight from above.
Yesu anapoketi, tunaketi kutoka juu, tunapigana kutoka juu.
We fight from above. Generals fight from above, not from down.
Majenerali wanapigana kutoka juu, sio kutoka chini.
That anointing was with Jehu.
Huo upako ulikuwa pamoja na Yehu, na upako uko juu yako sasa.
And that anointing is upon you now. Let me tell you the truth.
Naomba niwaambie ukweli, upako ulikuwa juu ya Paulo mtume, uko juu yako sasa.
That anointing was upon Paul. It is upon you right now. That anointing was upon Peter.
Huo upako ulikuwa juu ya Petro, uko juu yako sasa.
That anointing is upon you now. Nobody can hinder you.
Hakuna kukuzuia, hakuna kukuzuia,
Nobody can block you. Nobody can hold your heel.
hakuna kushikilia kisigino chako.
They were crucified.
Waliteswa, walifungwa gerezani, lakini wivu wa Mungu
They were prisoned. But yet, the jealousy of God will not let them stop from preaching gospel.
haukuweza kuwazuia kuhubiri Injili.
That was the whole kind of anointing.
Huona upako aina yao.
Oh my God.
Oh, Mungu wangu
Jesus.
Yesu,
Nobody could stop apostles.
hakuna anayeweza kuzuia mitume,
Nobody could stop apostles from preaching the gospel.
hakuna anayeweza kuzuia mitume kuhubiri Injili.
They were in prison.
Walifungwa gerezani, na walipotoka magerezani walianza kuhubiri Injili ile ile, ile Injili ambayo ilizuiwa kuhubiri.
And when they get out of the prison, they are preaching the same gospel. When they are forbidden not to use the name of Jesus, when they get out of the prison, they use the same name of Jesus.
Walipotoka gerezani walitumia jina hilo la Yesu.
It is unstoppable anointing.
Ni upako usiozuilika, ni upako usiozuilika.
It is unstoppable anointing. Wherever you are listening from, in 2024, is the year of great glory, great power, great fire, great
Popote unaponisikiliza, 2024 ni mwaka wako wa utukufu mkubwa, nguvu kubwa, moto mkubwa, kazi kubwa, mavuno makubwa.
great harvest. Receive that Jehovah kind of anointing.
Pokea upako aina yao, upako yao usiozuilika, upako usiozuilika katika jina la Yesu.
Unstoppable anointing. Unstoppable anointing. In the mighty name of Nobody can threaten you.
Hakuna kukutishia
If you have this anointing, no man can threaten you.
kama una upako, hakuna kukutishia.
I'm telling you.
Naambia,
Mwangalie mchawi huyu.
look at this witch.
Anazuia yule mtu mwenye akili anahubiriwa na Paulo asiokoke. Upako wa Yehu kutoka kwa Paulo kutoka. Akamwambia, from now onwards,
Kuanzia sasa na kuendelea,
you are blind.
wewe kipofu, ni kipofu.
You are blind. That's Yehu.
Muone Yehu.
Yehu has no compromise with anybody. Has no compromise
Yehu hana majadiliano na mtu yote.
with anybody. This kind of anointing does not compromise.
Upako Yehu hauna majadiliano.
Oh Jesus.
Oh Yesu,
Oh Jesus.
oh Yesu.
Christians are compromising.
Wakristo wanakubaliana na vitu ambavyo sivyo, wanakubaliana na ulimwengu, hamna wivu na Mungu.
You are compromising the world. You are not jealous of God. That's why
Ndio maana Yehu, upako wa Yehu hauwezi kuja juu yako.
Yehu anointing cannot come unto you. The anointing was upon apostles.
Upako ulikuwa juu ya mitume, ulikuwa juu ya watu.
It will be upon people now. Because people are not jealous of God.
Hauji juu ya watu kwa sababu watu hawana wivu na Mungu.
They are compromising with the world.
Wanakubaliana na dunia,
They are politicizing gospel.
wanaifanya injili kuwa ya kisiasa,
They are politicizing the gospel.
wanaifanya injili kuwa ya kisiasa, wanaongelea watu wengine, wanapigana wao kwa wao.
They are talking about people. They are fighting one another. Apostles have not got time for that.
Mitume hawana muda hiyo, walikuwa na
They have come from prayer.
Time.
Huu ni wakati
People of God will be known.
watu wa Mungu watajulikana,
The true preacher will be known.
mhubiri wa kweli atajulikana, mhubiri ambaye si halisi atajulikana.
Fake preacher will be known. Jesus never talk about people.
Yesu hakuongelea watu, alikuwa anaongelea kuhusu ufalme wa Mungu, alikuwa anaongelea ufalme wa babake, alikuwa anasikia kutoka kwa babake ambaye ni baba yako pia, ambaye unamsikia pia.
He talked about the kingdom of God. He talked about the kingdom of his father. He used to hear from his father. Who is your father? Who can you hear it from? What you are preaching, where did you get it?
Wewe unachohubiri umetoka kwa nani?
To whom did you hear?
Naye umesikia kutoka kwa nani?
You cannot hear from God and talk nonsense in the pulpit.
Huwezi kusikia kutoka kwa Mungu na ukaanza
You cannot hear from God and talk nonsense in the pulpit.
huwezi kusikia kutoka kwa Mungu na ukaongea upuuzi madhabahuni.
That's not Yehu.
Huyo sio Yehu.
Yehu was jealous of God.
Yehu ana wivu kwa Bwana, anamwambia yeye wanadamu, je, moyo wako umenyooka kama moyo wangu uko pamoja nawe?
He's telling the man, if your heart is upright with me, as my heart is upright with you, then follow me.
Kama moyo wangu ulivyo pamoja na moyo wako, nifuate.
Who are you following?
Unamfuata nani?
Who is following you?
Nani anakufuata wewe?
Yehu kind of anointing.
Upako wa aina ya Yehu,
The sword of Yehu
upako wa Yehu
does not compromise with anybody.
hauna majadiliano na mtu yoyote.
It's a hard time for the Church of Christ to go back.
Ni wakati sasa wa kanisa la Kristo kurudi.
It's a time for the Church of Christ to go back to Genesis.
Ni wakati wa kanisa la Kristo kurudi mwanzo kwenye msingi.
My God.
Mungu wangu,
2024
2024
is not a common year.
sio mwaka wa kawaida kwa watu wa dunia.
To the world people, there are crises.
Kuna matatizo, maafa yako, maafa
There are crises. To the people whose heart is upright with God,
kwa watu ambao mioyo yao imenyooka kwa Mungu, iko sawa na Mungu.
it's greater glory, greater power, greater fire
Kuna utukufu mkubwa, nguvu kubwa, moto mkubwa
for great works, for great harvest.
kwa ajili ya kazi kubwa, kwa ajili ya mavuno makubwa.
It's your time.
Ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako,
It's your time. It's your time. It's your time.
ni wakati wako.
Mkalishe chini huyo.
Msaidie kae.
Mkalishe chini huyo. Yeah. Okay. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Can you please sit down?
Tafadhali naomba uketi. Usiburuze kiti tafadhali. Kinyanyue tu taratibu.
I told you, we are just talking.
Niliwaambia tunaongea.
You have come to Kitunda
Umekuja Kitunda
that you can talk.
ili kwamba tuzungumze.
Welcome to the house of the Lord.
Karibu katika nyumba ya Bwana kuzungumza.
Talk. Have you wasted your time
Je, umepoteza muda wako
to come all the way to this suburb?
kutokea huko uliko kuja mahali hapa,
To come to this suburb?
kuja huku vijijini?
Can you find God in the suburbs?
Je, unaweza ukamkuta ukampata Mungu vijijini?
In the interior.
Kwa ndani ndani huko?
Can you find God in the interior?
Je, unaweza kumkuta Mungu ndani ndani huko?
Part of Dar es Salaam.
Katika maeneo ya Dar es Salaam ambayo kwa ndani ndani huko ya juu.
Yes. This is the mountain of God.
Huu ni mlima wa Mungu.
So, welcome.
Kwa hiyo karibu.
How many are now getting clear what you have come here for?
Wangapi wenu mnapata picha halisi ya kile ambacho mmekijia mahali hapa?
You thought you have just come here to dance,
Ulifikia unakuja hapa kucheza, kupokea tu mwaka mpya?
to receive a new year. Have you ever seen the new year?
Umeshawahi kuona mwaka mpya?
How does it look like?
Unaonekanaje?
Now God has changed the subject.
Sasa Mungu amebadilisha somo lote zima.
You get out of this place a new person.
Unatoka mahali hapa ukiwa mtu mpya.
Even clap.
Nilifikiri kwamba msingeweza kupiga makofi.
But thank you for clapping.
Asanteni kwa kupiga makofi.
But you could do it better.
Lakini unaweza kufanya zaidi kama unafanya kwa Bwana.
Do it for the Lord.
Fanya kwa ajili ya Bwana. Mahali hapa tukiwa tunampigia Mungu makofi, tunasimama na kumpa makofi anayostahili. Haleluya.
You can do it better.
Unaweza